Mwenye amemfungia, kuna jinsi amemkoroga, so imebidi amfungie.
Daktari, unajua mimi penye maisha yangu aki imefika, seriously sijui nitaanzia wapi. Unajua sasa sijabakisha hata pesa. Yaani mimi tu nataka tu unisaidie juu usiponisaidia mimi sijui nani atanisaidia. Unaona vitu zangu venye zimeenda. Kuna vitu hata sitaki kukwambia watu wakisikia juu hata ule mwanaume anafaa kunioa saa hizi, ule mwenye nilikuwa nimesema ndio naenda kufanya harusi na yeye, sijui amerushiwa vitu gani saa hii hataki hata kuniona. Mimi hata sielewi. Hiyo tu
Bike yako ndio nimekuambia, bike yako itarudi
uko sure itarudi daktari?
baada ya siku 3. Hiyo ni kitu nimekuahidi.
Ebana Fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, inajulikana kama Brighton Thee PL. Guys, thank you, thank you once again kwa ile support unazidi kuonyesha pale YouTube. Unajua ladies and gentlemen, singekuwa ni nyinyi pale bana, tungekuwa tumefika mahala hapo. And for that reason, lazima tuseme shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. Kama kawaida, niko na director wangu hapa anajulikana kama Ripi Pola, na kisha kwamba video ambazo zinacheza kwenye screen zenu pale bana zinakuja kwa njia mbadala tena zaidi. So guys, kuna yale maneno ambayo tunaendelea kushughulikia ya RK Mary na babake RK. Unajua mambo yalienda akachemka pale, hela zikaliwa, ng'ombe wakauzwa, shamba likauzwa, lakini sasa hivi nasikia kwamba kuna matumaini tena ya baba RK kupata ng'ombe wake tena. Namaanisha vipi? RK alikuwa amepotezwa kidogo pale akili na mama ambaye alikuwa amemweka pale maeneo ya Rongai. We, kumbe wamama wanakuanga na tabia zingine mbaya bana, na vile ambavyo nakuanga nimewapea heshima, lakini si wamama wote. Ila sasa tunajua tukiwa na Daktari Mukali mambo yataenda kukawa ni fresh tena zaidi. Guys, kama huja subscribe and sure you subscribe tufika 100,000 subscribers, alafu watakuwa ni fresh tena zaidi. Director, say hi.
Hai, mkoaje wadau? Kama mko fiti, pia mimi niko fiti.
Ehe. Ehe, pia uko fiti. Daktari.
Vipi kaka?
Uko salama?
Uko fiti?
Mary, mambo vipi?
Poa.
Baba RK, uko salama?
Niko salama.
Naendelea aje?
Naendelea mzuri sana.
Maisha nakupeleka aje?
Sio mbaya vile lakini bado na kasoro kasoro kidogo.
Kuna kasoro kadogo.
Kidogo.
Unajua kitu nakuuma ni shamba lako na ng'ombe.
Ni shamba langu ndio inaniumiza sana. Ah, sasa.
Mambo atakuwa ni fresh. Daktari alikuwa ameniambia kwamba kuna mambo mazuri pale ambayo yangeenda kutendeka, sijaona yakitendeka. Daktari, nimengoja sana kuona hayo mambo.
Yeah. Unangojea mambo gani? Already
Yeah, hayo moja moja tu, hayo mambo mazuri ambayo ulikuwa umeniambia last time.
mambo already mambo mengine mazuri yametendeka, labda wewe ndio hujaiona.
Hebu tuelezee kwa undani zaidi na utuambie tutaenda kesho Rongai tuchukue RK manake amefungiwa pale ndo tujue mambo yatakuwaje ama kitaumana.
Oh, kesho mimi ndio story ilikuwa RK amefungia Rongai. Tutaenda mahali ako amefungiwa, tumtoe huko, tumfungue. Juu kufungia Rongai sio kupenda kwake. Ni huyo mama mwenye amemfungia, kuna jinsi amemkoroga, so imebidi amfungie. Na
Daktari, kuna vile ambavyo mimi sijaelewa kwa undani. Amefungiwa kivipi yani?
so sio ile ya kumfungia ati hawezi toka. Amemfungia hata RK akienda mahali popote, bado anarudi kwa hiyo nyumba, analala huko. Juu alikuwa anajua RK ako na pesa, na sasa anatafuta mbinu ya hiyo pesa RK aisahau. Na RK ilikuwa sijui ni Monday ama the next Friday alikuja kwangu, yeah, tukaongea na yeye mbili tatu, na alikuja akiwa amenyenyekea,
Last Friday. RK mwenyewe akaja kwako.
akakuja kwangu yeye mwenyewe. Time alikuja akiwa amenyenyekea, akaniambia, akaniomba msamaha, akaniambia daktari nisamee, sikuwa najua yenye alikuwa natenda. So tukakaa na yeye chini, tukaanza kuongea na yeye. Tulizungumza na yeye kwa muda mrefu sana. Wakati tulikuwa tunazungumza na yeye, kuna mambo mbili tatu alinielezea. Hiyo nayo leo hapa nitawaambia, ndio kesho tukienda tuone vile itakuwa. So jamaa mmoja tulikuwa tumeongea na yeye ni kuhusu ile pesa. So alinifafanulia na akaniambia ukweli vile ilikuwa. Aliniambia yenyewe pesa alikuwa anatumiwa, na Mary alimtumia pesa pamoja na pesa ya kujenga kwao ili wakuwa na nyumba yao waendelee na maisha. Akaniambia hiyo pesa yote mahali alikuwa anapeleka ni kwa huyo mama. So nikaamua kumchallenge kidogo, nikamwambia ulikuwa na familia, ulikuwa umeajiriwa watoto, Lakini sasa mbona hiyo pesa ulikuwa unachukua kwa hiyo mama? Kaniambia mimi hiyo time nilikuwa natumia hiyo pesa, hata kama niko wapi, najipata nimekimbia kwa hiyo mama.
Mm.
Kamwambia kwani nini ilikuwa mbaya? Kaniambia mimi sijui daktari, labda wewe uniangalie uniambie.
Mm. Mhm.
Nikamwambia sasa utakaa hapo leo, sijaionyesha hawa watu nikikuweka kwa kioo, lakini wewe itabidi leo uangalie, hata kama kuangalia sote.
Mhm. Mhm. Alright. Mhm.
So time nilimweka kwa kioo, nikaangalia mganga.
Mhm. Mhm.
So mimi sio mganga.
Mhm.
So wakati alienda kwa mganga, kuna vitu alimpatia zilikuwa zinafanya RK apoteze fahamu yake.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Ilibidi wakati Mary alikuwa anamtumia pesa, anafanya nini?
Mm. Mhm.
Anampelekea direct. Na time hiyo pesa hata ikitumwa saa 6 ya usiku, RK alikuwa anakimbia huko.
Mm. Mhm.
Wanaenda wanatoa hiyo pesa, anaachia hiyo mama.
Mm. Mhm.
Akishamwachia, anaweza lala huko siku 2, atoke huko na arudi.
Mm. Mhm. Alright. So guys, apart from this story, tuko na story nyingine hapo ambayo inashtua kidogo. Mary alinipigia simu jana akaniambia pikipiki yake ambayo alikuwa amenunua akiwa Saudi Arabia imeibiwa. So pia tunataka tupige gumzo hapo hivi tuone kama daktari atamsaidia ama mambo yatakuwa vipi. Mary, vipi?
Eh, poa.
Maisha yanakupeleka aje wewe? Sijakujulia hali nijue unaendelea aje.
Niko. Niko.
Yaani Mary unapigwa from both sides.
Eh.
Leo umepoteza hela, leo pikipiki imeibwa.
Na juzi simu pia.
Mm.
Mi sijui hata kulienda aje. Unaona ile unashuka kwa stairs.
Mm.
Unafika kwa gate, unajua huko ground floor kuna kuanga na giza. Mi hata siwezi elewa kulienda aje.
Mm. Mm.
Nilisikia tu nimeshikwa kwa shingo, simu imeenda. Nilikuwa naongea nayo, simu imeenda.
Mm. Na pikipiki uko sure ni mtu ambaye anakuendeshea pikipiki ameiba ama imeibwa na nani?
Sijaelewa, lakini nimejaribu kuchunguza chunguza huu mtu, nimeenda hadi kwake.
Mm.
Unaona ile unachunguza mtu hadi unaenda usiku, unatembea usiku, uone kama unaweza ukapatana na kitu kama hiyo kwake ama ameficha pahali penye unajua.
Mm. Mm.
Haupati, we uko tu. Yani nimezunguka, nimechoka, kichwa hata inaniuma sana. Yani nimetafuta.
We, acha nisimame hapa nyuma. Naona director ana struggle kupata sura ya Mary. Nitanunua kiti kingine, ladies and gentlemen, ndiposa tuweze kukaa kama tumetulia tu. Mm.
Sasa mi sijui hizi vitu zinafanywa intentionally ama mtu anafanya ni mtu ananijua ama ni watu wanatumwa na watu wananijua, bado sijajua kitu inaendelea ni nini.
Mm. Mhm.
Juu tena juzi nyumba ilikuwa imevunjwa. Okay, hakuna kitu ilibebwa, lakini nyumba nilipata imevunjwa.
Mhm. We?
Unaona? Ile tu unapata like wameharibu tu kifuli, wameharibu hiyo place yote ya kufunga, lakini hakuna kitu specific wamechukua kwa hiyo nyumba.
Mhm. Mhm.
Unaona? Sasa mi hata niko tu stranded, ile yenye sijui ni mtu anitakii, ni mtu ananitafuta, sijajua kabisa nini inaendelea saa hizi.
Mhm.
Yaani niko hapa niko tu na uoga, sijui nikitoka hapa nini itafanyikia.
We, hapo ni noma. Guys, kwa ile video ambayo, samahani, kwa ile picha ambayo Mary alikuwa amenitumia pale WhatsApp, niliona ni pikipiki mpya tu, pikipiki aina ya Honda. Eh? Ndio alikuwa ameibiwa tena. Sijui kama ameeleza daktari ama itakuwaje. Mary, mbona mambo mengi yanakufuata mambo mabaya mabaya, ama we mwenyewe kuna vile ambavyo hela zako ama labda ulizipata kwa njia mbaya?
Ai, hapana.
Mm.
Pesa yangu yote ni pesa nimefanyia kazi.
Mm.
Nimefanya kazi kwa Mwarabu, nimechokea. Yaani ule mwenye ameenda huko atakwambia kwa Mwarabu watu hawachekeshwi.
Mm.
Nimefanya kazi, nimestruggle juu mpaka chini ndo nikapata hiyo pesa yangu.
Mm. Mm. Mm.
Hivyo hakuna pesa yenye naweza sema ati hii pesa nilipata kwa njia yenye haifai, mtu pengine alinipea bure ama nilisaidiwa nayo.
Mm.
Hapana, yote ni jasho yangu, nilichokea hiyo pesa.
Mm. Mm.
So mi hata sijui.
Hauelewi vile mambo yalikuwa kabisa kabisa.
Sijui kabisa nini imeendelea, hata sijui nimekosea wapi ndo ifike hapo.
Mm. We, leo nakwambia ni mashida tu. Nasikia babake RK anasema kwamba mkeo ama mama RK baada ya kukwepa nyumbani, baada alikuwa na ugonjwa wa diabetes, nasikia sasa hivi amelazwa hospitalini pale. Daktari naye anasema huo sio ugonjwa wa kawaida. Najua mambo kama hayo unachanganyikiwa kidogo pale bana. Eh? Baba RK, hebu nielezee kwa undani, labda wewe unaona hii ugonjwa ya mke wako ni alianza juzi ama ni kitu ilianza kitambo?
Ilikuwa kitambo alikuwa akimeza dawa kiasi, lakini wakati mambo iligeuka mrama tena, After huyu Hurricane kijana kufanya hii mambo, na mimi pia ikanibidi nikauza hiyo ng'ombe na shamba.
Mhm. Mhm.
Sasa kuanzia hapo tena ikaamuka zaidi. Sasa ikazidi.
Ikazidi.
Sasa sikujua kama ni mambo ya
Na mbona daktari anasema wakati anapoangalia akifanya kazi zake pale kwa kioo anaona kwamba huo ugonjwa si ugonjwa wa kawaida?
ndio haipatikani. Akienda hospitali anaambiwa ni ugonjwa wa sukari, sijui nini, diabetes, lakini
Lakini vipimo zinaonyesha ama ni daktari tu ana assume anasema hii ni ugonjwa wa sukari?
daktari anasema ni ugonjwa ya sukari, lakini hautujui sasa, haionekani kabisa, haionekani.
Haionekani.
Sasa wanabahatisha.
We?
Sasa ndio imenibidi nipate tena daktari niangalilie.
So utaona daktari tena baadaye pale.
Nitamuona kwanza baadaye.
We, guys, hii story maze inakuwa ni ya ma issues tu, ni ya mashida tu, eh? Naona hapa shida fulani hapa, kesho shida fulani hapa, lakini tukiwa na daktari inatumai ya kwamba mambo yatakuwa ni fresh. Daktari, hebu nielezee, uniambie vile ambavyo wewe unafanya kazi yako. Hii pikipiki ya Mary itapatikana ama itapatikana? Na kama ni leo basi utuambie tusitoke hapa. Mimi nipatikane pale na director tuone kama tunaweza leta picha za moja kwa moja pikipiki ya Mary ikipatikana.
Mimi naweza ambia Mary asiwe na shaka, atulie, mimi nifanye mambo yangu. Hiyo nitampatia kama siku, ikienda sana ni siku 3, hiyo pikipiki itakuwa imepatikana. Pikipiki nitaenda nifanye mambo yangu, hata mwenye ako nayo. Nakwanga hadi hii ya mtu abebe pikipiki, lakini nitafanya mambo akiwa anasukuma hiyo pikipiki akikuja nayo. Na itapatikana.
So na kuhusu story ya RK sasa tumpata vipi kutoka pale Rongai ambapo mlikuwa mmesema?
Na RK tutamwendea mimi na wewe, hata babake kama atakuwa karibu, itabidi na yeye tuende, niwapeleke mahali RK yako hapo Rongai, tuweze kumfanyia mambo. Kama kuna kitu yule mama amefanya, so itabidi Mary na babake ile kitu nitaambia wafanye, wafanye. Kama kuna inaitwanga nini hii wamekatana damu, wamefanya hiyo mambo, Blood covenant, ni watolee hapo wakiwa hapo, ndio tuweze kutoa hiyo kijana hapo, tumrudishe nyumbani.
Blood covenant.
Na kijana wakati alikuja kwangu aliniomba msamaha, akanieleza, akaniambia huyo mama ako na hiyo pesa, na hiyo pesa nataka irejeshwe ili kisa apatie mama babake pesa aweze kurudisha ile shamba lake na ng'ombe, na hiyo ilikuwa itakuwa imebaki, waone vile watakaa na Mary chini wazungumza na yeye ili waone wataweka maendeleo gani.
So unaona ni jambo ambalo litawezekana tu.
Ni jambo litawezekana. Na vile jinsi alivyokuja kwangu, nilimwahidi nitafanya jinsi ninavyofanya, waende wakae chini na Mary wazungumze, na hii raundi Mary ataenda kukataa, wataelewana na yeye, wakae chini na hiyo pesa, kama ni biashara watafungua ama kitu ingine, wakiwa hao wawili wakiongea.
Right. So guys, unajua mambo mengine pale ni ya kuchanganya kidogo. RK ni mwanaume ambaye ako na nguvu za kiume bana. Anaenda hapa, anaenda hapa. Yaani unajua yeye ni akukudenja, lazima awe na wanawake zaidi ya watatu ndipo asikie kwamba anajihisi kwamba yeye ni mwanaume. Lakini labda mimi naweza sema kwamba si kupenda kwake vile ambavyo daktari anasema hapa hivi. Unajua mambo mengine unaweza tumiwa pale anakusumbua kwenye maisha yako. Unafikiria uko sawa, uko salama, ila kuna jambo ambalo linakusumbua kwenye maisha yako. Mary, nikuulize sasa, wewe ukijaribu kutazama kwa undani zaidi, unaona hata baada ya RK kutibiwa mtarudiana muwe wapenzi tena?
Yes. Sitadanganya, sioni.
Hauoni?
Sioni. Unless kama kuna kitu itafanyikia tu juu juu. Ile unasikianga a miracle in disguise. Tuseme kitu kama hiyo, otherwise sioni future. Ninaona present lakini future hata nikiitafuta sioni.
Future haipo na bwana.
So ndio nilikuwa naambia Mary yeye kwake haoni.
Lakini ukweli uliopo ni ule kijana alikuwa amekolewa. Ule kijana hakuwa anajielewa. Anapata pesa papaka yako, mamaka yako, wazazi ya watoto wao wako, hakuna kitu alikuwa anawasaidia.
Alright.
Hiyo pesa akipata inaenda kwa wapi? Kwa wanawake. Ndio mimi nilikuwa nimemwambia nikamwahidi nitamrudishia kila kitu yake na bibi yake. Mimi nitafanya vile juhudi nitafanya waweze kurudiana. So ndio nilikuwa naambia Mary asikuwe na shaka na hiyo. Juu ule kijana hakuwa anajielewa, hakuwa anajifahamu wakati alikuwa anapata hiyo pesa. Na already alikuwa amemtumia pesa ya kujenga yote, umeona mahali ilikuwa imeenda. Kijana amesema hiyo pesa ikirudishwa, wataenda na Mary wanunue kila kitu inastahili kujengwa kwa nyumba, waanze kujenga wakiwa pamoja.
Magumu hayo. Baba Mary, ndoto yako ni ipi sasa ukijaribu kuangalia, ungependa RK awe na mke wake Mary ama mawazo yako labda ni ipi?
Mimi kwangu nafaa Mary. Mary ana roho safi. Yule ni bibi mpata ni bibi hana mambo mengi. Huyu anaweza fanya kama amemsamehe kila kitu ambao yenye alikuwa amefanya na anamwamini. Mtoto wako nayo. Sasa naamini kwa Mary kabisa.
Right. Guys, naona director ako na wazo hapo na yeye hapendi nikimaliza video kama hajazungumza. Acha nimpe hapa tusikie anasemaje yeye.
So guys, ja mambo zimekuwa mingi, mambo imeongelewa hapo nje bado. RK like unajua tumejaribu kuangalia by the RK kuna time alinitext pale hivyo, akanitumia ujumbe fulani akaniambia, bro, natamani sana unisaidie. Eh? Nikamwambia bro, like mimi niko na hizo chats hapa hivi naweza waonyesha. Sijui kama inaweza onekana kwa kamera. Ja leo director ameenda nyuma ya kamera, juu kushika kamera. Acha tu nichome kidogo. Najua haiwezi iona. So kuna ujumbe alikuwa amenitumia hapa hivi akiniambia, bro, natamani unisaidie sana. Kuna kitu inaendelea kwa maisha yangu na sioni kama ni mimi peke yangu. Naona ni kama kuna kitu inanisumbua. Nikamwambia bro, wewe mwenyewe ukijiangalia vizuri, nilimtumia, tulikuwa na chat tu nini WhatsApp. So nikamwambia bro, jaribu kurudi chini ukuwe wewe, wacha kukuwa ule mse mwenyewe unataka kudirectiwa, unataka kuambiwa kila kitu, unataka kunini. Juu unaona babako mwenyewe hapa hivi ana strike juu yako. Wewe ni kijana mdogo kama mimi. Hadi ana struggle, yeah. So like wewe ni kijana mdogo, mimi nikampea tu advice nikamwambia wewe fanya hivi, rudi kuwa wewe, acha mambo mingi, acha pressure ya maisha bana. Juu kama si hivyo, Mary ni bibi yako bado. Hata kama mmekosana, mko na zile nini changamoto zenye za maisha, hizo ni changamoto za maisha. Jadi ukiangalia vizuri venye daktari ametuambia, hata mimi nimeshtuka sana kusikia RKCA pia na hiyo kitu pia ukiangalia vizuri hata wewe mwenyewe, yani like unapata maisha yake pia, maisha ya wazazi wake, maisha ya nani, mamake ndio hiyo pia, saa yako hosi, babake ukiangalia manzee nyumbani ndio ameuza karibu kila kitu. Mary juzi ameibiwa pikipiki. Yani unapata yani ni kama kuna kitu. Na yenyewe daktari ndio ashatufafanulia hapa akatuambia ukweli kuna kitu inaendelea na atatusaidia. Daktari, sisi tunaomba tu kitu moja. Unajua sisi tulikutafuta utusaidie, unaona? So kama Mary ako hapa hivi amepoteza pikipiki yake. Umesikia baba RK amesema pia mke wake ni mgonjwa pale hivyo. Anataka pia kusaidika juu anaenda hosi anaangalia hiyo ugonjwa ionekani nini nini. So juu uko hapa hivi na sisi unajua wewe ni ule mtu mwenye ulizaliwa na kipawa fulani, unaona? Sisi ndio tukuje kwako tukutafute uanze kutusaidia pia. Haikuwa rahisi, lakini juu uko hapa hivi unaweza tusaidia. Tafadhali tusaidie. Saidia hizi familia zenye zinateseka, hizi familia zenye ziko na more issues. At least manze maisha yao pia ikuwe straight bana. Kama unajua hizi vitu zina happen hivi, huwezi sema hiyo kitu ni ukweli ama huwezi sema hiyo kitu ni maisha yao iko sawa. Si ndio? Lakini sasa juu uko hapa manze, jaribu kutusaidia. Unajua najua umesaidia watu wengi, jaribu kuwasaidia pia. Jaribu kusaidia Mary hapa pia, jaribu kusaidia RK, jaribu kusaidia baba RK na ni baba mzima hapa hivi. Lakini yeye pia anataka kusaidika.
Ndio sasa hapo na sina sasa nianzie wapi na nimalizie wapi. Juu wote watatu wanafaa kusaidiwa. Mama ndio huyo alitoroka na huyu ako na ugonjwa.
Na hiyo ugonjwa yenyewe haionekani. Mama inabidi niende nimtembelee, nimuoze ili hii ugonjwa ako nayo nisafishe itoke, arudi kuwa sawa. Na ya Meli nimewaahidi ni baada ya siku 3 atakuwa amepata ni bodaboda yake. Na RK tumesema kesho tunaenda Rongai tumpate, kila kitu itakuwa imerudi kwa RK sawa.
So kinini tu kiundani tuseme RK si yeye kabisa.
RK sio yeye kabisa.
Huyo mwanamke ndio amemchanganya akili.
Kuna mtu nimesaidia alikuwa amechanganyikiwa kabisa, anafanya vitu sio yeye anafanya. Hata ukimuuliza alifanya nini hawezi kuambia. So na RK ni the same same hiyo ugonjwa bado.
Ni ugonjwa ama kuchanganywa akili, daktari?
Kuchanganywa akili. Bado unaona hiyo ugonjwa RK nitaenda niimalize na hata irudia kama hiyo ugonjwa tena.
Mimi ile kitu tu nitashukuru ni Mary anaenda kupata usaidizi wake, babake pia. So guys, mimi nitaacha tu na jambo moja hapo. Unajua sisi ni binadamu na si kila mtu ako hapo nje. Kila mtu ako na shida yake na daktari yuko hapo kutusaidia. Ndio hata kama kuanga busy, hata mwenyewe unasikia daktari kuanga busy. Na like hata sisi ndio tumpate pia, anakuanga ako busy na kuanga tu tumesumbukana kabisa ndio tumpate. At least tukishapata hiyo chance ya kumpata hapa hivi manze, tunamlilia mashida zetu, ndio hata akienda huko pia anaenda anatusaidia. Hata kama ni kwa wakati fulani ama nini, aenda atusaidie. So mimi nitawaambia tu kitu moja manze, kama uko na shida yote, kama uko na nini manze, make sure umemlink, make sure umemtafuta na usichoke kumtafuta. Juu hadi God, hadi Mungu mwenyewe pia hatuchokangi kumtafuta. So usichoke manze. Kama uko hapo nje, endelea kupush ndio maybe utasaidika. Ukishapata time yako, mueleze kila kitu ndio utasaidika hapo hivyo. Acha nirudi nyuma ya kamera kama kawa.
Malizia, malizia, malizia.
So nimeambiwa hakuna jambo ingine yenye itafuata kutoka hapo hivyo. Unajua Kiswahili si mdomo wangu ama si kitomo changu. Guys, Kiswahili ni ngumu jameni bana, lakini itabidi tu tumejikaza, tumejikaza, tumezoea kizungu bana, tumezoea kizungu, Kiswahili si yetu. So guys, kufikia hapo hivyo sina la ziada. Ila tu kusema hawa watu wenye wako hapa hivi manze tuwaombee pia. Unajua maombi ndio kila kitu. Tuombee daktari pia apate nguvu zaidi. Ndio at least akifanya hiyo kazi manze inatimiza na hakuna kitu yoyote itamdhuru kama yeye daktari pia. Na hata sisi wenye tuko hapa hivi timu PL nini nini pia unaombea familia yake, kila mtu natuombea bana. Mna make sure mmetuweka kwa maombi, juu kazi si rahisi. So guys, mimi sina la ziada. Ila tu kuambia manze, make sure mmesubscribe, make sure umeshare hiyo video, make sure umecomment manze. Juu at least ukisha comment hapo chini tutapata kitu like tutapata as in hata pia inatupea courage kupitia hapo. So guys, acha tumalizie kufika hapo manze. Bye bye guys, nawapenda sana.